Yes, exclusive interview na mkali wenu. Leo ni siku ya birthday yake na of course umeona matukio mengi ambayo tulikuwa tumeyaleta kwako before ya hii exclusive. Fanya kusubscribe JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the Best. Nifuate kwenye Instagram kama Babu Ali the Best. Mambo ni aje?
Kama kaa Babu Ali the best from J, from JNR Mtita.
Okay, leo ni siku yako ya birthday, tumesherehekea, watu wamefurahi sana. Siku kama hii huwa inakupa taswira gani katika maisha yako?
Manake kwanza nasema na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu birthday manake ni unasherehekea au unafurahia siku ambayo umezaliwa kwa maana nyingi. Maana ya kwanza ambayo mimi napenda kuamini kwa sababu tangu uzaliwe mpaka unafika tarehe nyingine ambayo ulizaliwa ile ni baraka kubwa za Mungu, kwa sababu sio kila mtu anaweza akafika. Kuna watu wengine wanazaliwa miezi mitatu wanafariki. Kuna wengine hata miaka 20 na ngapi hajafikisha afariki, lakini leo nimefikisha miaka 27. Sio miaka midogo, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uhai ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ndio anatoa. Uhai hauuzwi wala nini. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu kwa kufurahi, furahi kwa kufurahi, lakini ndugu zangu kama hawa tunafanya pamoja, tunakutana na watu tofauti tofauti, connection hapa na hapa, urafiki unadumu, ndugu. Hicho ndio kitu pekee ambacho mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Kuna kipindi wakati ukiwa unajitafuta zaidi ulikuwa unafanya muziki na ushai kuleta kwanja. Nikiwa sehemu, tulikuwa kwenye So TV, ilikuwa ni radio, uliniletea ngoma, tulifanya exclusive interview. Ilikuwa ni talent kweli ya kuimba au ulikuwa unajitafuta mzee baba kwenye muziki?
Mimi ina kwambia kweli kabisa, mimi naimba sana brother. Yaani usema wasanii ambao wanaimba, mimi naimba sana. Licha tu kuimba, mimi naandikia wasanii wengi sana nyimbo. Ndio maana unaona akina Beka Flavour amekuja, walikuja akina Mario wenyewe mja wakuta, wamekuja wasanii akina Ben Pol, akina Nuki Bella amekuja kwenye birthday. Kwa sababu asilimia kubwa wasanii wanaohit, mimi nawaandikia nyimbo nyingi sana. Beka Flavour albamu yake karibu yote mimi nimeshiriki kuandika, nimeandika nyimbo 7. Nyimbo nyingi, kwa hiyo lazima waje, umeona, kwa sababu mimi na communicate na watu vizuri. Mimi mchekeshaji sawa, nimebezi sana kwenye uchekeshaji, lakini nawaandikia sana sana nyimbo, naandika sana, naimba sana. Na ndio nakwambia kitu pekee ambacho watu wengi hawajui, exclusive nakupa ya mdogo wangu, kaa nayo za ndani kabisa. Mwaka huu unaenda kuimba kweli sasa. Mwaka huu unaenda kuimba kweli. Naenda kuchukua za kuimba mikoani, kwa naenda kuimba mwaka huu. Kwa ya hivyo.
Okay, ngoma gani ambayo umeandika kwenye album ya Beka Flavour?
Nyimbo Soma ya Beka Flavour nimeandika, Kaa Umo Umo yeye na Lina nimeandika, nini naogopa kunenepa manake nimeandika. Yaani nyimbo nyingi nimeandika. Kuna moja kamshikisha Christian Bella, nimeandika nyimbo nyingi of course anajua Beka. Kwa hiyo
Inabidi appreciate kwenye hiyo.
Sio Beka tu, mimi nimeandika wasanii wengi. Nimeandikia Zuchu Sukari, umeona bwana, nimeandikia Zuchu Sukari, nimemwandikia Alikiba Utu.
Seriously?
Serious, I swear to my God.
Oya, huyo ndo mkali wenu. Sio mbaya. Brand ya mkali wenu inajengwa na nini zaidi?
Yaani ni kufanya tu kazi, kufanya tu kazi kwa sababu mimi ni mchekeshaji, watu wanapenda ucheshi, watoto wamefika kwa sababu wanapenda ninachokifanya. Chekeshaji, kuishi na watu vizuri, umeona bwana, hiko ni kitu kikubwa na cha msingi.
Okay.
Yeah.
Nataka unipe experience yako sasa hivi umeingia kwenye ndoa. Nipe experience yako ya kwenye ndoa na before kuingia kwenye haya maisha ya ndoa.
Ndoa kwanza unakuwa na utulivu wa akili. Ndoa unakuwa na utulivu wa akili kwa maana hata ukipata 1000 unafikiria 1000 zamani sana nikapata 1000 nikatumia tu kiholela, lakini sasa ukipata 1000 unafikiria 1000 ni kila peke yangu, mtoto watu atakula nini? Pia unatuliza akili, unakuwa mambo mengi au unataka kama unataka kutongoza mademu nje unajifikiria jao. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, unatuliza akili, unakuwa na focus, unafikiria, unaanza sana maendeleo kuliko kitu chochote, akili inatanuka kikubwa. Kuna force, da mwanangu mtoto asipokula na kuaje. Akili inatanuka, unatuliza, lakini pia unakuwa una hofu ya Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo unavijenga, hata nikuelezea hapa inawezekana interview nzima ikaisha, lakini vitu vingi sana nimejifunza, nime express na vitu vingi sana.
Maisha yako kidogo yako tofauti, yanashangaza, tofauti na wasanii wengine ambao wanafanya comedy, wanafanya music, unaonekana at least unaishi vizuri, unaishi bora. Pesa za kuishi vizuri unazitoa wapi mkali wenu?
Hamna, mimi siishi vizuri, mimi naishi kawaida ndugu. Vizuri ndugu yangu, mimi naishi vizuri kumshinda ndugu yangu mwenye ndevu hapa bwana Chad. Na naishi kawaida tu, mimi naishi kawaida, ila namshukuru Mwenyezi Mungu riziki ambazo napata ndio hivyo, unapambana hivi na hivi, lakini siishi vizuri. Mimi iko siku inshallah nitaishi vizuri. Nitakuwa na magari 10, majumba ya maana, lakini ila naishi kawaida tu. Kuna watu ambao wana support. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuishi na watu vizuri. Watu kuishi na watu vizuri ndio maana kuja kama huyu ni brother yangu mfano anaitwa Chadi Magari. Ndio mtu ambaye kaniuzia magari yangu mawili yote. Ni mtu ambaye yuko fresh, lakini Sio kama nilimpa hela nzuri bwana, lakini kutokana naelewa zile communication, mtu ambaye kaniamini, ambaye mdogo wangu, utafuta hela kadhaa tu, mimi nakupa gari hela kadhaa. Yaani hela ambayo nimempa tofauti. Kwa hiyo ni watu ambao tunasapotiana watu sana. Mwana japo kwa kuna siku watu wenye ndevu waitwaga nitoaga bunduki, wewe nitakupiga, akasema usinifanyia hivyo ndugu yangu. Kwa nini? Nimekupigia miskulu nne hujakuta. Nikasema ndevu hizi. Kwa hivyo.
Katika mahusiano yako kitu kikikukera huwa unachukua hatua gani? Labda ndo unakuta yani inatokea moment mmekerana labda na wife wako kwenye mahusiano. Wewe unachukua hatua gani zaidi?
Ah, mimi naondoka. Mimi nikikilana na mtu kiukweli na nakuwa natoka tu basi. Yani sababu na jazba. Mimi nakuwa na jazba kiukweli, maamuzi yangu yanakuwa mazito. Kwani kuna hali kama hiyo natoka tu sehemu naenda nakaa nikirelax, nikirudi basi inakuwa sawa. Mara nyingi sifanyagi maamuzi yote nikiwa na hasira, kwa sababu tunaambiwa tusifanye maamuzi tukiwa na hasira na wala tusiwe na promise tukiwa kwenye furaha. Kuna furaha bwana, nitakufanyia kitu fulani, unapotea.
Brother, kitu gani ukipendi kutoka kwa mkali wenu?
Sio rangi yake. Kitu ambacho sikipendi kutoka kwa mdogo wangu ni kitu kimoja. Mdogo wangu unaweza kumwambia hata kitu cha serious, yeye ni mtu wa masiala anytime. Hata kwenye kitu cha serious yuko hivyo yani. Unaweza kumwambia kitu cha serious yeye akachukulia masiala, yani yuko hivyo yani. Yeye ni mtu wa masiala muda wote, hata kitu serious. Yeah, yani hicho ndo kitu tu sikipendi kutoka kwake.
Ushawahi kumshauri chochote kwenye career yake au maisha kiujumla?
Yeah, vitu vingi ikiwepo kuoa. Mimi ndo nilimshauri kuoa. Nilimwambia mdogo wangu sasa hivi kwa umri uliofikia, tulia sasa, vuta mama mmoja ambaye anakuelewa, ambaye unahisi mnaelewana fresh, weka ndani, maisha yaendelee.
Okay, mkali, ni komenti zipi ambazo ukikutana nazo kwenye social networks huwaga zinakukata sana?
Ah, mimi kuna comment inanikata. Zamani ndo comment za sasa hivi nishazoea kila comment mwanangu kwangu fresh. Tena comment mbaya ni nzuri zaidi kwa sababu zinasababisha uwe na hasira ufanye vizuri zaidi, lakini kila comment bro, mi fresh, nisiwe mwongo kiukweli. Hakuna comment ambayo inanikata. Hamna.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.